Naam, tumerejea sasa na muda huu tayari niko na ndugu zangu hapa Rashid Kejo yuko na Clecence Kunambi na Evans Mallya. Sawa bwana eh? Na leo atakuwa anatufungulia mjadala wetu atakuwa Rashid Kejo. Au sio Sheikh? Au Kunambi unasemaje? Mpango wangu umekaa sawa au hujakaa sawa?
Uko sawa.
Evans?
Salama kabisa.
Haya. Kejo, hatua ya 32 bora kombe la TFF, michuano ambayo inadhaminiwa na CRDB Bank maarufu CRDB Bank Federation Cup, inaendelea leo kwa mechi nne kupigwa, ikiwemo Azam kuwakaribisha Mbeya City kuanzia saa 2:30 usiku uwanja wa Azam Complex ya Dar es Salaam. Azam amepata mteremko.
Kama tunasema kwa mdomoni unaweza ukasema Azam kapata mteremko, lakini ukiangalia hali halisi Mbeya City si timu ya kubeza. Pamoja na kwamba ilishuka daraja, lakini kila mtu anajua kwa nini ilishuka daraja. Haikushuka daraja kutokana na kutokuwa na uwezo, nadhani ni management ndio iliangusha Mbeya City, lakini sasa hivi naona kama wamejipanga na wanafanya vizuri. Lakini kumbuka kwamba Mbeya City ni timu ambayo ina mchezaji wa 12 uwanjani. Kila inapocheza Mbeya City ina mashabiki. Ni nadhani ukiondoa Simba na Yanga katika miaka karibuni ndio timu ambayo ilianza kuuza jezi za mashabiki na watu wanaijua kabisa. Hata mtu ukipita barabarani unajua hii ni jezi ya Mbeya City. Ni timu ambayo ina support kubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina watu wanaoifia, na hicho ndio kitu ambacho kinafanya timu nyingi zinakuwa bora. Na naamini mechi ya leo, pamoja na kwamba Azam ni timu nzuri, ni bora na huwa inapata matokeo kwenye mechi ngumu, lakini mara nyingi inashangaza, imekuwa na tabia ya kuonyesha kiwango kadri inategemea inacheza na nani. Ikicheza na timu bora inaonyesha ubora wake, ikicheza na timu dhaifu mara nyingi, angalia juzi mechi ya sare ya 1-1 na Namungo, ulitarajia kwamba na ile Azam ambayo iliisumbua Simba ingeweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya ilivyofanya dhidi ya Namungo, lakini ndo mpira ulivyo.
Okay. Evans, umemsikia Kejo eh?
Ndio.
Na wewe mtazamo wako?
Mimi ninasema Mbeya City, nilikuwa Mbeya City kwamba pamoja inaonekana kwenye papers kwamba Azam ni favorite, lakini Azam niseme ni maji kupwa maji kujaa, baridi au moto. Kama alivyosema Kejo, kwa sababu kutegemea mimi kwanza niliangalia mechi ya Pamba na Azam, kama Pamba anaweza akamfunga Azam, lakini tena unaenda Namungo anacheza 1-1 na draw kwa quality ya wachezaji walionao, kwa kocha alionao Azam. Kwa hiyo ni mechi ambayo Mbeya City wanaweza wakapata matokeo, kwa sababu Azam kuna mechi ambazo unategemea wachukue pointi 3, unashangaa Azam anapata matokeo. Kwa hiyo ninaona kama Mbeya City wakijipanga vizuri, tunaweza tukapata surprise wakaweza kuifunga Azam. Pamoja Azam ni favorite, lakini lina matokeo yanaweza kutokea yoyote na Mbeya City akaweza kuqualify.
Kunambi, mitazamo ya Kejo na Evans kama inashabihiana hivi, lakini wewe unaifahamu status ya Mbeya City huko championship. Sina ni championship wanaongoza Mtibwa, anafuatia Geita Gold, alafu hata top 4 wapo nani Mbeya Kwanza.
Kuna stendi nafikiri stendi ngapi ya tatu? Stand United.
Yeah, Stand United wako juu ya Mbeya City nadhani.
City.
Tuambie Kunambi.
Mimi naona Azam bado ni favorites.
Anaongoza Mtibwa na pointi 51, Geita Gold 45, Mbeya City watatu ana pointi 43. Stein pia ana pointi 43 na wote na mechi 21 21. Mbeya Kwanza 38 mechi 21. So Mbeya City wako on fire, wako on fire. Twende.
Mimi naona bado Azam ni favorite, unaona na hizi hatua ndo zile ambazo Mbwaduke huwa anasema mchele na mafuta huwa zinajitenga. Yaani kuna timu fulani zinachujwa zinabaki zile timu ambazo zile competent. Na sioni kwamba Azam kama walivyotangulia kusema kwamba matokeo yao ya sare dhidi ya nani dhidi ya Namungo, wametoka kutumia kila kitu game na Simba. Ni mechi zile ambazo unatumia nguvu nyingi sana alafu bado unasafiri unaenda mpaka Ruangwa. Kwa hiyo
Nani kaenda kwanza?
Nani Azam, nasema nazungumzia Azam na Namungo.
Walichezea hapa.
Walichezea hapa. No, lakini ni mechi ambayo interval ya siku kati ya kutoka kucheza na Simba ambao wametumia kila kitu kwenye pichi na kuja kukutana na Namungo ni mechi ambazo kwa kawaida timu nyingine ikijipanga vizuri zinaweza zikawa zinapata matokeo ya kuridhisha, hata sare zinaweza zikaambulia. Kwa hiyo mimi ninachosema Azam mechi na Simba alitumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo second kama walikuwa na fatigue fulani hivi kuelekea mchezo wao dhidi ya Namungo. Lakini nikiangalia wao na Mbeya City sitarajii kuona kama Azam wanaweza akatolewa katika hatua hii, ingaje kila kitu kinawezekana kwenye football, lakini Azam naiona ikisonga mbele.
Okay. Sawa, Kejo. Cosmo na KMC pale Mbweni, tutarajie game ya aina gani?
KMC na Cosmo, bahati nzuri KMC wako ligi kuu, kwa hiyo wao wataingia wakiwa favorites, kwa sababu kuwa katika ligi kubwa unapata nafasi kubwa.
Ndio.
Lakini Cosmo si enzi hizo miaka ya 70, 60, ulipokuwa ukizungumzia Cosmo ni sawa na unavyoizungumzia Azam sasa hivi. Lakini ni timu ambayo imepotea kwenye uga wa juu wa mchezo au wa mpira wa miguu, lakini si timu ya kutabirika sana. Haijawahi kufanya maajabu katika mashindano makubwa katika miaka ya karibuni, imekuwa katika ligi za chini. Kwa hiyo KMC ni sehemu yao ya kujitafuta na kuonyesha kwamba wana kitu na wanatendea haki ligi kuu au nafasi yao ya kuwa timu bora katika mechi hii ya leo.
Na Kali amekuwa hana matokeo mazuri kwenye hiyo timu tangu amejiunga. Na yani mzani umeelemea kwenye matokeo mabaya.
Na nadhani sasa hiki ni kipimo kingine kizuri kwake. Ikiwa atashindwa kujipambanua uwezo wake dhidi ya Cosmo, timu ya daraja la chini, nadhani siku zake zinaweza zikawa zinahesabika pale KMC.
Okay. Sawa sawa. Evans, Singida Big Stars na leo tena pale Liti.
Singida ni favorite kwa quality ya wachezaji walionao na kwa jinsi Singida wanavyocheza, naona wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi. Wana washambuliaji Jonathan Sowah tayari ana goli 6, ameanza kuprove mapema sana. Kuna Rupia, ni mechi ambayo naona ana nafasi kubwa, sitegemei kuona kama atapata challenge Singida. Naiona ikivuka kwenda hatua inayofuatia.
Okay. Kunambi, mitazamo ya Evans na Kejo umesikia kuhusu KMC dhidi ya Cosmo na Prisons dhidi ya Big Man. Mtazamo wako unasemaje?
Mimi naona hizi timu ambazo ziko kwenye Premier zinasonga mbele, na hizi mechi ni kama msaada kwa hizi timu nyingine kwenye michuano yao ya ligi ndogo huko, kwa sababu zinatoka kupata challenge dhidi ya timu competitive. Kwa hiyo zikienda kule zinaweza kuwa tofauti, lakini sitarajii kwamba Singida atolewe katika hatua hii, na leo tena sitarajii kuona KMC akitolewa na Cosmopolitan. Cosmopolitan ni timu ya kihistoria. Huko miaka ya nyuma ilikuwa ishawahi kufikia level zaidi ya Simba na Yanga, kaja ikapotea potea. Unaona, lakini ni watoto wa mjini, lakini sitarajii kama wanaweza wakafanya maajabu kwa
Football ya surprise yake, hata Ulaya kuna wakati vigogo wanangolewa na timu za non league katika mashindano haya ya vikombe vikombe.
Surprise ipo, surprise ipo.
Na Yanga chupu chupu kuna mwaka watolewe na Ihefu iko daraja la kwanza hilo hilo. Lakini Simba washangolewa na hiyo, kuna ile ya
Mara mbili.
Mashujaa.
Mwenge ilikuwa iko ligi ya mkoa tena, ile Simba ilikuwa ndo too much. Wale unajua walikuwa hawajaenda championship. Walikuwa ndo wako ligi ile ya mabingwa wa mkoa. Kipindi kile timu wakasema walitumia experience player.
Yes.
Goalkeeper alikuwa Shabani ile. Sijui unakumbuka.
Shawadi ile kina Bunu nafikiri alikuwa.
Lakini kuna Mashujaa ikiwa iko inawania kupanda daraja. Mashujaa wakati ule ilikuwa daraja la pili. Ndio inakwenda la kwanza.
Kwa hiyo inakuwa kama lesson toka imetokea Simba kutolewa mara mbili na Mashujaa, ikaja kutolewa na Green Warriors na Yanga kunusurika na EF, imekuwa kama lesson kwa timu nyingine, bwana, hizi timu tusije tukazichukulia poa. Kwa hiyo nao Timu nyingi zinakuwa zinajizatiti sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea mara moja baada ya miaka mingi. Inaweza ikatokea mara moja Yanga kwa upset baada ya miaka hata 6 7, kwa sababu na wanakuwa wanaishi na hilo somo kwamba hii pamoja ni timu ya First League au Championship, tusiichukulie poa. Kwa hiyo Mr. Raji, si bado mimi naona KMC ni favorite, Singida favorite.
Sawa, ameandika Thousand Frank anasema bila kusahau kongole kwa Azam, walau walionyesha ushindani mzuri dhidi ya Simba, hata wangefungwa but walau walionyesha kupambana. Jumamosi Chonde TFF tunamwombea refa bora nchi hii ni Arajiga, apewe mechi hii. Huyo Thousand Frank anaomba mechi ya Simba na Yanga apewe Arajiga. Katika siku nimeona Simba inashinda kwa 100% bila kuwazia msaada wa refarini jana. Hongera mtani. Marefa wema kama hawa sio kama wale wa sasa. Umehukumu wana Thousand Frank. Kaka Mudu, tunaomba Sports AM siku ya mchezo wa Jumamosi kipindi kiwepo kama kawaida yake. Ya. Haya, huyo mwingine kaandika Abed Kasabalala. Ni brother Miki ameandika, kutokana na utayari wa timu hizi za Yanga na Simba tutashuhudia dabi ya mwaka, sio ya mwaka, ya karne kabisa, hata ya muongo huu. Inaweza kuwa dabi ya muongo huu au ile ya 5-0 inaweza kuwa ndio dabi ya bora ya huu muongo. Amini kutoka kwenye 2020 kwenda 2010, 2030, kutoka 2020 kwenda 2030.
Obvious. Yes.
Ile ni bora.
Ile bora.
Ile bora.
Ile ya 5-0
Ile ni bora.
Ile bora. 5 5-1.
ilikuwa ni 5-1.
5-1, 5-1.
5-1.
Why?
Ubora wake uko wapi? Kwa sababu Simba alifungwa au
Ubora.
Tutafika huko, tutafika. Huyu ametuletea mada. Haya, sawa. Okay, tuwatakie mechi njema wote wanaoshuka dimbani leo. Rashid Dese Mukwala Steve anapiga hat-trick, Simba inang'ara kwa ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Coastal pale Sheikh Amri Abeid. Nataka uniambie ile mechi ilikuwaje? Forget about Mukwala. Mechi kama mechi ilikuwa mechi gani?
ya kwanza hiyo mechi ili uizungumze vizuri lazima Mukwala awepo. Lakini ukiangalia ile mechi ni kwamba Simba waliingia na vitu viwili. Kwanza walitoka kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam, kwa hiyo walitumia nishati kubwa, wakaamua kupumzisha baadhi ya wachezaji muhimu, na walipumzishwa si kwa sababu ya uchovu, lakini kwa sababu ya tarehe 8. Kwa hiyo waliingia wakiwa na huo mkakati kwamba tunaingia kwenye mechi hii, lakini tunaenda tuna kitu kinachotusubiri mbele. Kwanza tunataka turejeshe imani ya mashabiki kwamba tunaweza kufanya vitu vikubwa, na ile mechi ya jana walifanya hivyo. Simba ukiangalia, pamoja na kubadilisha kikosi, karibu ya wachezaji 6 wa kikosi cha kwanza walibadilishwa, lakini walicheza mpira wa kikubwa, walionyesha upana wa kikosi. Kwa maana ya waliokuwa hawaamini walipewa nafasi na wakaonyesha uwezo, na hii inaanza kutoa mtihani kwa Fadlu Davids kwamba kuna watu wengine wanakaa benchi lakini wanaujua. Dese Mukwala ameingia katika orodha ya wachezaji wanaofunga hat-trick. Aghalabu alikuwa hapati nafasi ya dakika 90 katika mechi za nyuma, ameingia ameonyesha kitu. Hilo ni swali jingine. Je, Ateba au Mukwala, nani zaidi wanapokuwa when it comes to choice, inapokuja swala sasa nani achaguliwe aanze mwanzo. Na ukiangalia magoli ya Dese Mukwala unaweza ukadhani ni magoli rahisi kwa sababu unatizama, lakini ukiangalia yalikuwa ni magoli ya mfungaji ambaye ametulia katika boksi. Wachezaji wengi wanakosa katika nafasi zile, na kwa kuingia kwenye hat-trick anakuwa ni mchezaji wa tatu. Kumbuka ni wachezaji wawili wa Yanga, Prince Dube, Aziz Ki na yeye sasa, ambao wamefunga goli tatu tatu katika mechi moja, na hao wote ni foreign players, hakuna mchezaji wa ndani. Hilo nalo linaanza kuleta tashwishi kwamba ligi yetu sasa inaanza kuwa na mvuto na watu wa nje wanaochaguliwa ni wale ambao wana viwango vikubwa.
Si tu kwamba tu bora tu anaitwa ametoka Zimbabwe, ametoka Ivory Coast, ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni kipimo kizuri kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya Yanga, na Simba imeonyesha hivyo, na tunatarajia kwa ushindi huo wa jana mechi ya tarehe 8 itakuwa nzuri sana.
Okay. Evans?
Ni mechi ambayo mimi niliona Coast walicheza, walikuja na mfumo wa 4-2-3-1 na Simba hivyo hivyo wakicheza na walifanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wakifika kwenye robo tatu ya uwanja walikuwa wanakosa maarifa. Lakini ukiangalia hili goli ambalo linafungwa, goli la kwanza, mimi nasema ni tactical tweak ilifanyika. Ukimwangalia Kibu Denis akienda kukaa ndani na yeye akicheza kama winga kwenda kuongeza namba kwenye midfield na kuwa na namba nyingi zaidi ya kuweza Coast kuweza kuwazuia, na Duchu akaweza kufungua na kuweza kuweka mpira kwenye space. Mimi ni vitu, hii ni tactical trick, sio kitu kirahisi. Mimi nasema Fadlu ni kocha ambaye anafanya vizuri sana na anaitengeneza Simba kuwa bora, na ukiangalia na ile limejidhihirisha msimu huu. Lakini baada ya kufanya vile, ukimwona yeye Duchu anafanya overlapping, anaweka mpira kwenye space na kuweza kuna, ukimwangalia Mukwala ambalo mimi nasema ni goli bora sana hili, sio rahisi kufunga kwa sababu Mukwala anakimbia, anauomba mpira, lakini anaweza kuconvert, anabend na kuweka mpira kwenye nyavu. Mara nyingi watu wanapaisha, ukiangalia linahitaji technique nzuri sana kuweza kufunga na Simba kuweza kuweka kimiani. Na mimi nilikuwa surprise kuona kwa kikosi hichi Simba alichoweza kuchezesha, lakini jinsi gani imeonyesha wachezaji kama Duchu amepata nafasi kwamba tunaweza tukaziba nafasi ya Shomari Kapombe ambaye tumemwona kila game akiweza kucheza. Lakini ukiangalia tena kipindi Mukwala anafunga bao la pili, na kwa kweli ni mchezaji ambaye hakuanza vizuri na anaanza kumprove kwa kocha kwamba mimi najua kukaa katika maeneo. Goli la pili ni goli ambalo anakaa kwenye eneo vizuri, anaweza kufunga. Angalia na goli la tatu hilo anafunga, anajua kukaa ni position yake, anajua na finishing yake imekuwa ni bora. Likiwa goli lake la 8 akiwa na hata nafasi za kucheza za kwanza zimekuwa ni ngumu na hana bao la penalty. Na hii imempa nafasi sana Fadlu kuweza kujiuliza nianze na Ateba ambaye ana magoli ya penalty wakati Mukwala amefunga goli 8, hata hakuna bao la penalty hata moja ambayo amefunga. Kwa hiyo kocha atakuwa na amepata mawazo na kusema kwamba nianze na nane, na Mukwala ameanza kuprove katika wakati mzuri, wakati wa kwenda kwenye mbio za kuweza kugombania ubingwa.
Okay. Kunambi?
Kwanza kitu ambacho mimi kilinivutia zaidi kwenye mechi ya jana ni namna mwamuzi alivyoichezesha mechi nzima. Unaona, yani kwenye faulo anatoa faulo na zilikuwa zinakwenda pande zote mbili, mwamuzi alitulia. Lakini mechi yenyewe ilikuwa nzuri kwa maana timu zote zilicheza kwa ufundi mkubwa. Zilicheza kwa kuonana. Ingawaje Coast walikuwa wanaonekana kama wanakosa experience fulani tu baadhi, lakini kimpira walicheza vizuri. Na hii ni moja ya mechi nzuri sana ambazo Simba na Coast wamecheza. Ni mechi ambayo unatamani kuiangalia muda wote. Kuhusu Dese Mukwala, nafikiri sasa kama mchezaji ambaye umtumii kwenye first 11 anakupa goli 8 mpaka hivi sasa, mara kwa mara umtumii, mara nyingine yote unamweka benchi, na katika hizo goli 8 hakuna hata moja labda la ngaje ni sheria, lakini nasema hakuna hata moja labda la tuta. Nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kocha Fadlu Davids kumpa nafasi yake mtu ambaye anampigania. Maanake tuliona ile game na Mashujaa ilikuwa ngumu, lakini Dese Mukwala aliibuka shujaa kwa goli la kichwa ambao yani huyu ana attack space, yani anaufuata mpira. Hata hizi goli zilizofunga ni kwa sababu yeye ni he has killer instinct kwamba ananusa zile hatari na anakuwa sharp kuwahi kwenye nafasi na kuconvert. Kwa hiyo kozi overall ni mechi nzuri iliyokuwa na ufundi mwingi. Ni mechi ambayo Simba walifanya rotation kama alivyotangulia kusema kangu hapa Kejo kwamba ni inaonekana kabisa kwamba mbali na kwamba ametoka kutumia energy kubwa game na Azam, lakini pia ni mkakati wa kuandaa depth kwa kutoa rotation, kwa kutoa nafasi kwa kila mtu kwa ajili ya machi 8. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba Simba wataingia kwenye mechi ya machi 8 with the confidence kwamba wametoka kushinda mchezo wao uliopita. Kwa hiyo mimi binafsi nimeiona ni mechi nzuri na nimevutiwa zaidi kusema kweli na mwamuzi jinsi alivyochezesha. Hakuna hata namna ambayo mmoja unaweza kusema hapa hii faulo labda kaionea timu fulani. Sikuona kusema kweli kwa mwamuzi Kwa hiyo kama akiwa na consistency ya kuchezesha namna hiyo, tunaweza tukapata kina Arajiga wengine.
Sawa sawa. Kimsingi tumeongelea mechi ambayo Simba alidominate, aliwapatia Coastal, na bahati mbaya Coastal alikuwa na wrong plan. Yani ni vigumu kuelewa Coastal alikuwa wanataka nini uwanjani. Tumezoea kuona timu hizi za kiwango fulani cha nafasi za katikati kushuka chini zikutana na wao vigogo zinacheza kwa kujilinda zaidi na kushambulia ni option kama siku hiyo mpinzani yuko vibaya. Lakini jana niliona tangu baada ya dakika ya 10 hivi, baada ya attempt mbili tatu za Simba kuwa hazijaleta madhara kwenye lango la Coastal, Coastal wakawachukulia poa Simba. Nadhani na ile sare ya waliobahatisha hapa ya kuequalize magoli mawili iliwatia kiburi hicho cha kujidanganya, hatimaye wakapigwa nyingi. Sasa Dese Mukwala ni habari nyingine inayojitegemea katika habari ya ushindi wa Simba. Huyu ni mchezaji ambaye alikuja akiwa anatarajiwa kwenda kuwa ndo tegemeo la mabao la Simba. Lakini baada ya muda mfupi Simba ikaona inahitaji kuimarisha safu ya ushambuliaji, ikamleta Ateba. Na tangu amekuja Ateba, Dese Mukwala amekuwa ni mtu wa kuingia ingia mara moja uwanjani akitokea benchi, na akia anapoingia iwe ni mashindano ya nyumbani au ya ugenini amekuwa akifanya maajabu. Nadhani utakumbuka Kunambi, kuna mechi moja ni Angola, Angola alifunga yema ya assist.
Angola alifunga ndani
Angola alifunga wa. Amekuwa na mechi fulani nzuri kia akitokea benchi. Na Ateba huwezi kusema ni mchezaji mbaya, maana na yeye pia amekuwa na takwimu zake fulani hivi, na unaona ana dribble mpira sana umbali mrefu, anapambana sana, anapambana sana. Sasa hawa wachezaji wawili Rashid Kejo, Ateba Mbida, Christian Leonel na Mukwala Dese Steven Dese Mukwala. Wewe ndo mwalimu sasa wa Simba, ndo Fadlu Davids, unakwenda kwenye dabi, ama usiseme dabi, unataka ubingwa, unataka mtu wa kumtumia ambaye atakupa manufaa. Baada ya kumuona alichokifanya Mukwala siku za karibuni na ulivyomuona Ateba, unafikiri nani ambaye atakufaa kwenye kampeni yako?
Kwanza inategemea aina ya mfumo ambao kocha atataka kuutumia siku hiyo. Kama atatumia 4-3-1 ina maana atahitaji mshambuliaji mmoja. Lakini kama atatumia 4-4-2 anaweza akahitaji washambuliaji wawili. Na Fadlu simuone kama ni mtu anayependa kutumia washambuliaji wawili katika mechi moja. Ukilinganisha na Yanga ambako Mzize utakuta anatumika na Dube pamoja. Lakini nadhani kama angeamua kuwatumia Ateba na Mukwala pamoja, wakati mwingine Waswahili wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja. Inawezekana partnership labda katika mazoezi haikai vizuri, lakini akihitaji, kama anataka kutumia mechi inahitaji nguvu, nadhani Ateba anaweza akampa matokeo kwa sababu ya mwili na jinsi ambavyo anavyofight kama ambavyo umetoka kusema. Lakini kama ni open play, kama mechi ya jana ya Coastal, kila mmoja anataka kuonyesha mpira, anataka kuchezea mpira, anataka mbinu zaidi zinatumika, Dese Mukwala anaweza akamfaa zaidi.
Sawa sawa. Na Evans, mtazamo wako Ateba Mbida na Mukwala?
Ateba mimi kwangu ni mchezaji ambaye anafanya link up. Anaweza akautunza mpira, akacheza na winga, akacheza na huku, anaweza akacheza kama sole striker, ana power, ana height. Na lakini tofauti ya Mukwala can run, yeye ana run kwenye space. Anahitaji through ball, na ambayo mimi akicheza na Elie Mpanzu kama alivyosema Keju, anaweza akawa bora sana mechi ikiwa very open. Niko naungana naye kwa 100%. Sasa mwalimu ataangalia anataka kufanya nini. Acheze na Ateba ambapo wanaweza ukampigia against two defenders, anaweza akautunza mpira akasimba ikaja ikacheza, au acheze na Mukwala ambapo mechi ikiwa open, huku wanakimbia Mpanzu, huku anaweza akaambia kimbia Kibu Tennis, huku anapigia Mukwala. Sasa ni maamuzi ya kocha na approach. Sasa ndio tunarudi pale pale kwa Keju, anataka kucheza mfumo gani na mbinu tactics gani ataweza kuzitumia dhidi ya mechi hiyo ya Yanga.
Kunambi, tufungie huo mjadala.
Wenzangu wameongea vizuri sana, kwa hiyo nategemea na mifumo na nini, lakini mimi ni muumini wa mtu kile ambacho anachokuonyesha. Unaona impact, ni muumini wa matokeo. Na nikiangalia na wastani wa mechi ambazo nani Dese Mukwala anacheza anaanza na Ateba kama first 11, mimi ningeenda na Dese Mukwala kwa sababu kama alivyosema nani Evans anafanya link up nzuri, unamuona kushoto, unamuona kulia, anawahi kwenye nafasi, afu ananusa sana nafasi, afu yuko faster. Kwa hiyo kwa appreciate kile kitu ambacho anachokifanya Dese Mukwala, mimi ningekuwa mimi pahala pa Fadlu ningemwanzisha Dese Mukwala ili kumpa changamoto Ateba kwamba unaona mwenzako sasa akipewa nafasi anafanya kitu, akipewa nafasi anafanya kitu, na wewe sasa nakuweka benchi unionyeshe kitu cha ziada. Lakini kuna kitu kimoja Kejo hapa ameongea, unaona sawa. Mara nyingi ujue, kwa mfano Yanga pale, Yanga watumii washambuliaji wawili. Yanga anatumia mshambuliaji mmoja tu, Dube, Prince Dube. Na Mzize mara nyingi anatokea pembeni. Mzize mara nyingi anatokea pembeni. Ngaje kwa sababu kwa mtu anaweza kuona kwamba ni mtu kama ni mshambuliaji, lakini hatumiki kama mshambuliaji wa mwisho. Mara nyingi anatokea pembeni, Mzize na nani na Pacome wanatokea pembeni. Yaani katika 4 4 2 3 3 1. Mtu wa mwisho kule anakuwa Dube, au watatu anakuwa Pacome, Aziz Ki na Mzize. Mara nyingi wanatokea pembeni na Dube mara nyingi ndo anakuwa mtu wa kusimama. Mzize anakuwa sio mzuri sana kama akisimama yeye mwenyewe pale mbele kama striker wa kusimama. Ana enjoy freedom zaidi akitokea pembeni, ukimpa uhuru afanye dribbling zake, take ons zile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo overall tukirejea kwenye ule, mimi ningeenda na Dese Mukwala tukirejea kwenye mada ya msingi.
Okay, asalamu alaikum Bin Zuberi, naomba kuuliza tunaona debi nyingi duniani ni El Clasico, Manchester Derby, London Derby, wakicheza mechi nyingine zinakuwepo. Swali langu, kwa nini wakicheza Simba na Yanga hakuna mechi yoyote nyingine ya ligi inachezwa, iwe ligi kuu, championship, hata daraja la kwanza? Shida nini na kwa nini? Na Yanga hawana ratiba ya saa 8 na wapo ligi moja na Ken Gold. Sio Yanga tu, na Simba pia wana ratiba ya saa 8. Simba na Yanga wana ratiba ya saa 8. Hili swali umeniuliza mimi. Kwa nini dabi? Na mimi nitakuulizia kwa bodi ya ligi. Bwana Athmani Kisatu. Nitakuulizia kwa bodi ya ligi, maana maswali yote mimi siwezi kuyajibu. Kwa nini swali lake, kwa nini siku Simba na Yanga wanacheza mechi nyingine zote hazichezwi yani hapa Tanzania? Swali la kwanza. Mimi naweza kujibu?
Hapana.
Siwezi kujibu. Nachoweza kumwambia akiniuliza, je, zamani ilikuwa hivi hapa Tanzania? Zamani zamani hapana. Zamani Simba na Yanga wanacheza hapa, unasikia Mwanza kuna mechi, wapi kuna mechi, zinaendelea kama kawaida. Ila nadhani ni kuipa heshima yake dabi yetu, ni utamaduni wetu. Utamaduni wetu sio mbaya sana kwamba nchi inasimama kwa ajili ya Simba na Yanga, na hii mechi imezidi kuwa kubwa, na ndio maana hata nyinyi kina Kisatu mlozaliwa miaka 2000 mmekuja kuzipenda Simba na Yanga kwa sababu tumezilea vizuri, tumezipa heshima. Unasemaje Evans?
Uko sahihi kabisa.
Kwa maana ile Uganda ikipigwa pale Jogoo na wale Eagle, Red Eagle Express, ilikuwa Kampala inasimama, lakini baadaye akachukua mechi ya kawaida, mechi poa tu. Sasa hivi Uganda hawana dabi. Kwanza kuna kipindi vile ilishuka.
Kabisa.
Kenya na wenyewe ndio wanajaribu kurudisha dabi yao sasa hivi. Dabi ndio starehe ya mpira bwana Kisatu. Haya.
Kama naweza nikamueleza kitu kidogo.
Ndio.
Dabi ya Yanga na Simba huwezi kulinganisha na dabi nyingine yoyote, kwa sababu dabi nyingine zile ni za maeneo. Unajua shabiki wa Barcelona ni wa Barcelona. Huwezi kumkuta shabiki, lakini huku Tanzania anaweza kawa ni shabiki wa Pamba lakini pia ni Yanga, pia ni Simba. Shabiki wa Ken Gold ni Yanga, au hata viongozi au viongozi.
Pia ni Yanga.
Yaani hizi Simba na Yanga zimekuwa kama dini kwa Tanzania. Kwa hii ni kama dabi ya kitaifa kila sehemu.
Hadi kwenye siasa zimeingia huko. Mama lazima balance upepo.
Na nasikia vizuri.
Sawa. Naitwa Yanga Damu, huyu ni Jigi John hapa, huyu ni kocha wa dunia. Naitwa Yanga Damu Jangwani Tabata Bizuberi, waambie wachambuzi wako kuwa yale magoli matatu ya jana ya Mukwala yasitupotoshe na kumuona Mukwala ni mzuri kuliko Ateba. Kocha Fad Davis hakosei kumpanga Ateba. Hayo ni maoni yako na wao wana maoni yao. Jigi John Nicholas from Uyole Mbeya Bizuberi Jumamosi patashika ngozi kuchanika. Simba haitakubali kufungwa mara ya 5 mfululizo na Yanga. Anataka kuendelea alipoishia na kutaka ubingwa. Hapo naona makosa kibinadamu yanaweza amua mechi, ila itakuwa dabi tamu sana.
Amidu Jailos Mwandemele, asalamu alaykum Bizmela jipo lako. Kuna watu wanamlaumu GSM kwa kudhamini timu za NBC ni kutokana na kuziboresha kiuchumi na kwenda upinzani kwenye ligi. Mukwala hata Kigoma alifunga dakika za jioni. Sasa mtani achague anaenda na Ateba au Mukwala. Kwani Coastal walivyocheza jana hata ingecheza na Ken Gold au Kagera wangefungwa tu. Yeah, of course na Coastal wanafungwaga mechi hizo. Asalamu alaikum, naomba Azam TV waongeze idadi ya kamera mechi ya Simba na Yanga ili tuweze kupata matukio yote kwa usahihi na kuepusha utata. Hii mechi ya maamuzi ya 2024 24-25. Abdul Jazinho Kigamboni. Zinamiminika. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nawatakia Ramadhan Karim. Alhamdulillah. Waislamu wote. Kaka, dabi ya tarehe 8 itaamuliwa na mchezaji atakayekuwa na siku nzuri. Timu zote zipo vizuri. Mwalimu Gulam Mutabazi, msemaji wa mashabiki wa Babati huyo. Sawa. Nirudi hapa kwako Kejo na dakika 20 tayari. Rashidi, Yanga. Wakati tumeangalia Simba na nini na nini, lakini Yanga juzi na wenyewe walikuwa na comfortable game against Pamba ambayo iliadhibu Pamba, against Pamba ambayo ilifungwa na kuambinde na Simba. Naweza kusema Pamba tough. Pamba ambayo imekuwa na matokeo mwanzo, imekuwa na race ukipindi hata mechi aliyopoteza mzunguko wa pili kwa Mashujaa, yani ilikuwa na mchongo fulani, na ndio mechi pekee nafikiri Mashujaa walishinda mzunguko huu. Kikubwa ni kwamba Aziz Ki alifunga, nafikiri ni mara ya kwanza tangu amuoe Hamisa, ndio amefunga, au kabla hapo, baada ya kuoa ile hat-trick alifunga kabla ya kumuoa Hamisa, si ndio? Kejo.
Yanga na yenyewe kama ilivyokuwa kwa Simba imejenga confidence, imeonyesha, imetoa mwendelezo baada ya ile sare na JKT, haijapoteza tena mechi, imekuwa ikifunga na ikifunga.
Huyu ndo Masekepa. Kuna ongelea Simba angeka magoli ya Simba, tuongelea Yanga wiki magoli ya Yanga. Endelea kuongea tu Kejo.
Yeah. Kwa hiyo ni mwendelezo, imekuwa na mwendelezo mzuri wa goli nyingi, sio tu kushinda, lakini kushinda kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini tuiangalie Pamba, pamoja na kwamba imefungwa, huwezi kulinganisha mechi ya jana ya Coastal ilivyocheza, performance ya Coastal dhidi ya Simba na performance ya Pamba dhidi ya Yanga. Pamba ilionyesha ushindani mkubwa sana, ilikuwa inaonekana kama ilikuwa inataka kufanya kitu, lakini Waswahili wanasema kudura ishindi uwezo. Uwezo ulikuwa ni mdogo, dhamira ilikuwa kubwa, na tunaiona Pamba ambayo inaanza kujitafuta kuondoka kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ngumu, na hii mechi ndio imeifanya sasa dabi iwe tamu ya tarehe 8.
Sawa sawa. Evans?
Ni mechi ambayo haikuwa kwa dhamira ya Pamba, ilikuwa inataka pointi 3 ijitoe mpaka ingeenda mpaka nafasi ya 8, lakini quality ndio ilikuwa tofauti, iliweza kutofautisha na kupua concentration ya Pamba, kwa sababu ukiangalia mpaka dakika 24 Yanga walikuwa hawana shot on target. Ukiangalia Pamba walikuwa wametengeneza nafasi 3 za kuweza kufunga, lakini hawakuweza kuzitumia. Na mimi ninasema finishing yao haikuwa vizuri. Ni Zabona tu ndio aliweza kupiga one shot on target, lakini Yanga waliweza kutokana na experience.
We yule Mkenya yule aliwatikisa yule akaingia nao Tegis kwenye box pale.
Tegisi ilitoka nje, haikuwa shot, ilitoka nje.
Ndio. Kwani unajua wakati mwingine hatari sio on target. Kuna baadhi ya on target wala si hatari.
Ndio.
Sasa on target shoot kama la mtoto on target na shoot inapigwa na kwenda nje sentimita chache.
Na kweli Pamba walianza vizuri sana, walikuwa compact na wanashambulia kwa kushtukiza, na ni karibu mara tatu hizo nafasi wangeweza kuzitumia, basi mechi ingekuwa tayari, wangekuwa mguu wa mbele kuweza kupata matokeo. Lakini Yanga kutokana na experience yao, quality ya wachezaji, walikaa vizuri wakapata bao kwa njia ya faulo. Lakini kipindi cha pili Pamba dakika ya 70 waka lose concentration, passing yao ikawa sio nzuri, lakini bado kwenda katika kushambulia wakawa wameanza kupotea, wanadhamira ya kupata ushindi dhidi ya Yanga. Na Aziz Ki ambaye ametoka kwenye fungate na akaweza kuadhibu. Ukiangalia wakimpa much space ya kuweza kufunga na akaweza kutumia hizo nafasi na kuweza kuweka mabao mawili.
Waadhibu. Sawa. Sawa, kwa sekunde 30 Kunambi, changia nawe hili la performance ya Yanga afu tu conclude mjadala wetu wa dabi la kwaje.
Yanga ina pointi ya 58 na mabao 58.
What?
Yanga ina pointi 58 na mabao 58.
Hawajakusikia kina Masekepa kina Omari, hawajakusikia. Sauti yako iko chini sana.
Nasemaje?
Yanga ina pointi 58 na mabao 58. Katika mechi tatu zilizopita imefunga mabao 10. Na ukiangalia kwa mfano katika hii mechi jinsi ilivyocheza, Yanga wamecheza kwa nidhamu kubwa sana, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya wachezaji wao kama wangepata yellow card kwenye hii mechi basi wangeweza kukosa mchezo wa dabi.
Ambao nani
Moja Alidi Aucho,
alikuwa na kadi mbili.
Boka,
Alikuwa na kadi mbili.
Ibrahim Bacca. Hiyo kwa namna na Mudathir haya.
Muda
Hiyo kwa namna fulani ina
Na hakukuwa na matukio ambayo yaliwaingiza kwenye mtego wa kadi, labda refa akafanya ushikaji.
wao wenyewe walikuwa wanajilinda pia. Unajua kwa mfano wewe walikuwa wanajilinda na wao wenyewe. Kwa sababu bwana tuna mechi tarehe 8. Kwa hiyo utakuta zile sehemu hata Alidi Aucho kama ukiangalia akucheza ule mchezo wake. Aucho huwa anagongana. Huwa sehemu kuna sehemu kufika huwa anafika. Alicheza kwa taza.
Baada ya mechi na Simba, Yanga atacheza na nani?
Baada ya mechi na Simba, Yanga anakuja kucheza na nani? Tabora.
Tabora.
Baada ya international break.
Wataenda kufungwa wa Tabora tena, manake watacheza na Simba afu watapata mikadi, afu watapata Tabora la kula tatu nyingine.
Lakini ita muda mrefu, itakuwa muda mrefu.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa tuibe dakika 2 kwa Masekepa, tutembee na kila mtu sekunde 30. Dabi, gumzo kubwa. Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis yuko on fire. Huyo Ateba umemuona, lakini msimdharau vile vile nani
Mukwala.
Mukwala Ateba. Lazima Simba jinsi ilivyo. Kuna Kagoma shughuli chafu pale. Nenda kaangalia Yanga jinsi walivyo. Sawa bwana, Pacome amerudi. Max unamuona naye anajivuta vuta. Yule kaingia yule mpya yule anaitwa nani yule Mkongo Ikangalombo katuonyesha na kitu fulani hivi kwenye dabi hawezi kuanza, hawezi kufanya kwanza, kile anaweza akapewa muda fulani.
Kangalombo.
Aziz Ki yuko vizuri na anafunga. Dube na Mzize. Alafu kuna mtu anazitaka sana hizi mechi za Simba na Yanga anaitwa Musonda, na ana bahati nazo, ana bahati ya kufunga Musonda, si ndio? Na Nzengeli ana bahati na Simba, amefunga karibu kwenye tano, alifunga goli, ashafunga goli moja peke yake. Lakini Chama naye ana hamu kufunga against Simba kwa heshima yake. Na Simba kama wanavyoona wako vizuri kwa kweli. Defense naam, twende na Keje. Kila mtu sekunde 20 20 tupite nayo hii dabi.
Yeah. Ni mara nyingi Simba na Yanga zinapokutana katika miaka mingi ya nyuma, haswa wakati ule tunaporipoti, ulikuwa unakuta moja iko vibaya, aidha iko kwenye migogoro, haina timu, kikosi bora, lakini safari hii zote kama tulivyosema, zote zinakutana ziko vizuri.
Vizuri.
Hii imetoka kupiga mtu tatu, hii imetoka kupiga mtu tatu, tukutane wenyewe tuonyeshane ubabe. Na ni mechi ambayo inaweza ikaamua au ikatoa taswira ya nani ataenda kutoa ubingwa wa mwaka huu.
Evans?
Ni mechi ngumu sana. Hata tofauti ya magoli ya kufungwa, Simba amefungwa, ndio timu imefunga magoli machache 8, Yanga 9. Kwa hiyo tofauti ni ndogo, na ni mechi ambayo wachezaji wao wote muhimu kila timu wanayo. Na wote, hii ni mechi ambayo mimi kwangu naona itaamua bingwa ni nani, na kama Simba akifungwa hii mechi, Yanga atakuwa na gap kubwa. Favorite mimi nikisema katika timu hii ni ngumu kusema, lakini lazima mimi nasema 52% niseme tu nampa Yanga.
Kunambi?
Hii of course hii itakuwa ni mechi ngumu sana. Na mara nyingi mechi hii mtu ambaye anaweza kucontrol pressure yake anaweza akapata matokeo. Na ukiangalia kwa uhalisia, pressure kidogo iko kwa upande wa Simba. Wamefungwa mechi 4 mfululizo, na sasa hivi hata hata wakishinda wanatakiwa washinde hata na kipolo chao na washinde na hii mechi ili waweze kuipiku Yanga pale kwenye msimamo wa ligi. Maana kitendo cha kutoka sare na Azam na Yanga kwa mfano kama atashinda na Simba akishinda kipolo chake bado itakuwa na tofauti ya pointi 1 kati ya Yanga na Simba. Kwa hiyo pressure kidogo iko kwa upande wa Simba kwenye hii mechi. Wakitoweza kucheza kwa utulivu watapata matokeo.
Sawa bwana. Grace Masota wa Mwadui, mechi ya dabi naiona itakuwa ngumu sana, naona Yanga wako vizuri na Simba nao wamejipata. Msalimie Evans, tulimisi. Naitwa Grace Masota wa Shy Town. Haya bwana, mshaanza kusalimiwa. Kaka Mahmudu, swala la dabi ya Kariakoo inaishia maeneo linashika maeneo yote, na ndo kila siku timu za Simba na Yanga zinazungumzwa na kutajwa kuliko hata huo uchaguzi mkuu wa Fred Chepe Mwadui. Umeongeza chumvi hapa wewe, uchaguzi jambo lingine la nchi wewe. Sawa. Mimi ni Mahmud bin Zuberi, hichi kipindi ni Sports AM.
Na si mimi peke yangu naifanya ile Sports AM, bali Rashid Kejo unamuona hapo brother, lakini pia Clecence Kunambi na Evans Mallya. Leo tu hayupo na Songea Kilinga, lakini hii ndio timu yetu. Nilifungua kipindi nikiwa na mzee wa kuvua bukta Balo Hussein, tukumbushie wenzake alikuwa anafanya nini. Mtazamaji, mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa hapa Azam Sports 1 HD. Basi endelea kutazama chaneli mbalimbali za Azam TV. Ramadhan Karim,